Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama Sema na Citizen, nasi tukiendelea kukufahamisha na ujiri ni kwamba mgogoro kuhusu usimamizi wa kituo cha mafunzo ya kidini cha Quba katika mji wa Garissa uliosababisha kituo hicho kufungwa na kamati ya usalama ya kaunti hiyo mwezi jana sasa umetatuliwa. Maafikiano hayo ambayo yaliongozwa na Baraza Kuu la Waislamu nchini SUPKEM tawi la Garissa yalielekeza kila pande kutengewa sehemu ya kufanyia shughuli zake kwa amani. Aidha, walikubaliana kuwepo kwa kundi la watu 20 linalojumuisha pande zote mbili ambalo litakuwa likilinda kituo hicho kwa muda wa mwezi mmoja ujao kabla ya shughuli kuanza katika kituo hicho.
And propaganda which has been going on in the town that people are fighting because of land, people are fighting because of clan issue. Those who are propaganda, it was a dispute on the leadership of that area, and today we are here to announce that we have came to an agreement that both parties have reconciled.
Na tunawaomba wakazi wa Garissa waitie hiyo amani ambayo leo tumekuja pamoja, na wapatie amani hiyo center, na wale ambaye wamekuja na walikuwa nia fulani, tafadhali tunaomba kama sisi viongozi vyenu tunasema kuweni amani tafadhalini, na tushike pamoja na tuwe na amani, umoja na upendo kati yetu.
Na kwingineko tuna